Kabisa. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama. Sijui kama nilipoanza patatupa raha kama nilivyotamani. Kii yake kama iko rafiki, naomba mtuanzishe mnaojua kuimba. Roho yangu, roho yangu na
Beti la mwisho la nne. Yesu Mwokozi, Yesu
Baba Mungu, sifa hizi tunaziinua mbele ya kiti chako cha enzi. You deserve our God. You are mighty God. Thank you for your presence. Wewe ni Mungu mkuu sana, uliyetukuka sana. Keti nasi Bwana na uwepo wako. Achilia uwepo wako mahali hapa tena wakati wa neno, ukaseme nami, ukaseme na watu hawa ambao wako mbele yangu. Ruhusu Roho Mtakatifu kufundisha nafsi zetu kwa lugha ile ambayo kila mmoja wetu ataelewa kile ambacho Mungu amekikusudia, ili kila mtu asikie kutoka kwako. Katika jina la Yesu, amen. Naomba watu tuliokaa nyuma tujaze viti vya mbele. Sogea mbele. Kiburi utaona dalili na ni vigumu kukijua, labda mtu mwingine akwambie ulivyofanya hivi Ni kiburi. Kiburi hata mtu mwenyewe anaweza sijue, kama vile ni kama Hosea anasema kuna mvi zinaonekana kichwani, lakini mwenyewe hana habari. Kwa ndivyo kiburi ambavyo ni dhambi ambayo wengine wanaweza kuiona, lakini yeye mwenyewe anaweza asione. Kwa yule ndugu aliendelea na karama na vipawa, lakini shida yake ya kiburi hakuiona mapema. Ila shida nyingine hii ya tamaa ya mwili kwa uasherati, hiyo bila shaka liyo haikujulikana mapema, ilikuja kujulikana baada ya wasichana wawili kwamba ameshawapa ujauzito, ndo akajua kumbe huyu mtumishi, kumbe ndio tabia yake. Na kiburi walishaanza sasa kukitambua, kwa sababu ya kuziba ile dhambi, inabidi ajiongezee value, aanze kujiongezea thamani, kwa maana ya kujionyesha yeye ni nani. Kwa hiyo alianza kujisifu kwenye baadhi ya huduma zake anapozifanya, kwa sababu alikuwa na kipawa cha kuponya na watu walipona anapowaombea. Alikuwa anaposimama anaweza kuhubiri vizuri. Sasa ile dhambi yake nyingine alitumia nafasi hiyo kujisifu ili kuiziba ile, ili kuonekana katika hii yuko sawa sawa. Mtu mwingine utajiuliza, inawezekanaje mtu kuweza kuwa na vitu vyote viwili kwa pamoja, utumishi na anguko? Nasema kiburi walikiona baadaye, baada ya kujisifu ndipo kilionekana kwamba ana kiburi, ana kujisifu. Sasa ni vigumu kuamini kuwa Mungu angemtumia kama mtu kama huyu, kumpa karama za kiroho, awe bado na matatizo ya aina kama aliyokuwa nayo. Lakini kuna watu wengi wa aina kama hiyo, kuna watumishi wengi wa aina kama hiyo. Yaweza kuwa mchungaji, yaweza kuwa nabii, yaweza kuwa mtume, yaweza kuwa mwalimu, na yaweza kuwa mwimbaji, yaweza kuwa muumini tu wa kawaida. So sisi sote ni makuhani. Haleluya! Kuhani wa kifalme, watu wa milki ya Mungu, taifa takatifu, ambao ni waumini, tumepewa tutangaze fadhili za Mungu. Kwa hiyo kila mmoja ana position yake. Anaweza kuwa muumini wa kawaida, lakini akawa na shida zote hizo. Anapokuwepo kanisani ni mtu mzuri sana, lakini amekuwa ana shida katika maisha yake ya kiroho. Katika maisha ya mtu, ili kuweza kudhibiti mfano kama huo, ni lazima utambue shida yako ilipo, na halafu utambue unaye shindana naye. Usikae tu kwamba nimeokoka siokee, lakini ukabaki ukajiachia tu Kulingana na tamaa yake. Mtu hujaribiwa na uwezo wake alionao. Ndio maana shetani alimchukua Yesu akampandisha juu ya mlima, akasema ukinisujudia nitakupa hii mali yote. Yesu akamwambia umepaswa kumwabudu Mungu pekee. Kwa sababu shetani kupitia vitu anaweza kumwangusha navyo hivyo hivyo. Haleluya. Na sio shetani anatoa vitu ambavyo Mungu amekupa, hivyo hivyo anaweza kutumia shetani kukuangusha, kwa sababu yeye ndiye mpinzani wetu. Adui mkubwa wa Mkristo ni shetani. Adui ya mtu aliyeokoka ni shetani. Hata kama utamuona mtu yuko mbele yako amevishwa sura ya shetani au ametangulizwa mbele, shetani yuko nyuma yake. Ndio maana Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma shetani. Shetani kwa kawaida atatumia udhaifu wetu ili kuweka ngome zake, au atatumia tabia kama uwanja wake wa vita, kufiatua mishale yake ya kiroho mikali. Atazitumia silaha za shetani kwa kutufunga katika maisha yetu, au kufunga huduma zetu, kuangusha huduma zetu, kuangusha hali yetu ya kiroho isisonge mbele. Atatumia udhaifu wetu kutufunga. Na namna anavyotufunga haanzi kwa pupa, anaanza kidogo kidogo. Upako mtu anaweza kuanza nao, sio tatizo, lakini shida kuendelea na ule upako. Shetani anatamani kuwa na mawasiliano na miili yetu. Anatamani awe na mawasiliano na miili yetu. Miili yetu aitumie kwenye anguko la kiroho. Ndio maana katika Warumi 14:14 anasema walio na roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mwili haufuati mambo ya roho. Katika Korintho wa kwanza, Galatia, katika Galatia 16 anasema fuateni mambo ya roho, kwa sababu mwili hutamani kushindana na hivi vyote vinaposhindana hamwezi kufanya mnalolitaka. Kwa hivyo fuateni mambo ya roho. Kwa nini? Kwa sababu shetani mlango wake anaoutumia mwili, na mwili atautumia kwa namna ya wewe kukushawishi kupata kitu unachokipenda. Ili ukipate unachokipenda ni kama vile anakuinua juu ya mnara, alafu anakuambia umsujudie. Ukishamsujudia ushatoka uweponi pa Mungu. Adamu alitumiwa chakula tu kumtoa kwenye nafasi yake. Alitoka kwenye position ambayo Mungu alimpa. Shetani alitumia chakula tu kwa kupitia kwa Hawa, akala tunda, na matokeo yake kwa ajili ya mwili tu, kwa ajili ya tumbo tu, tunakufa mpaka leo. Kosa moja tu. Kwa hiyo shetani anatamani kuwasiliana na miili yetu. Si utakuwa unanielewa namna mwili pengine umekusukuma ufuate mapenzi yasiyo ya Mungu, ufanye uzinifu, ufanye uasherati, ufanye kujipatia mali isiyokuwa halali, upate kudhulumu vitu, upate namna yoyote ukaufurahisha mwili. Namna ile yoyote shetani anatumia hiyo ili kukuteka, kuweka ngome zake katika maisha yako. Haleluya. Mtu wa Mungu au watu wa Mungu, kwa sababu ya kutokujua aina ya vita wanaokabiliana nayo, kwamba shetani anataka awafunge, awalete kwenye himaya yake na aanze kutesa maisha yao, kwa sababu hawajui. Kwa hiyo wanakuwa wazembe hata kujihadhari. Vita vyetu sisi sio vya damu na katika Efeso 6:10 mpaka 12 anatueleza kwamba mwe hodari muweze kuzipinga hila za nani? Za shetani. So vita vyetu si juu ya damu na bali ni juu ya wakuu wa giza hili, pepo wabaya. Haleluya. Tunaambiwa vaeni silaha zote za Mungu. Kwa sababu ya watu wengi au Wakristo wengi hawajui kwamba wako vitani. Kwa hiyo matokeo yake wameshambuliwa. Pengine walianza na upako, pengine walianza na nguvu, lakini baadaye wameshambuliwa. Hata ukiwaona kanisani wanakuwa wako kama misukule. Hata kama ukiwaona wanatumika, wanatumika kama misukule. Kuna wengine shetani tayari ameshatia ngome zao mahali hapo. Kuna wakati mchungaji anaweza akabaki jina tu kama mchungaji, lakini for sure shetani ameshatia ngome zake hapo, ashachukua kila kitu kwake. Waza, ha, ndio mtumishi huyu, ha, ndio huyu. Kama yule niliyotolea mfano, alikuwa na karamu na Mungu alikuwa amempa kipawa, amempa hizo karamu, lakini akatumika, shetani alimuingizia tamaa ya uasherati, na hilo ndilo likawa anguko lake. Na pia alimtumia kiburi kupitia hiyo hiyo karama yake, na ndiyo likawa anguko lake. Na mwisho Biblia inasema watasema, tulitoa pepo kwa jina lako, tulifanya nini kwa jina lako? Atawaambia, siwajui, ondokeni kwangu, sikuwajua. Mungu anaweza akamtumia mtu kwa ajili ya ufalme wa Mungu, lakini sio kwa ajili yake yeye. Watu wengine wanaweza kuokolewa. Mtu wewe uliopo unatumika, unaweza ukaukosa ufalme wa Mungu. Kwa nini? Ndio maana Yesu aliwaambia msifurahi, aliwaambia wanafunzi wake, msifurahi kwa kuwa pepo wanawatii, furahini kama majina yenu yameandikwa mbinguni. Mnaoimba msifurahi kwa sababu tumefurahi, mmeimba vizuri. Furahini kama majina yenu yameandikwa mbinguni. Mnaoweza kufundisha msifurahi kwa sababu watu wanasema unafundisha vizuri. Furahi kama jina lako limeandikwa mbinguni. Wachungaji, mimi mwenyewe nisifurahi kwa chochote, nifurahi kama jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Haleluya, haleluya. Kwa sababu shetani anaweza kutumia uwezo ulio nao kukuweka ngome zake mahali hapo, na Mungu anakutumia. Unajua Mungu alivyo huwa haondoi upako wakati mwingine, na upako unaweza ukawa kitu cha mwisho sana kuondoka, kwa sababu Mungu ana kiu kuokoa watu. Wewe utajiuliza, kama mtu anasema mtu akianguka shetani Mungu anaondoa, mbona kwa shetani hakuondoa nguvu? Si unafahamu shetani ana nguvu mpaka leo? Hatuelewi hicho. Shetani alipoanguka nguvu ziliendelea kuwepo. Na hata kuna maanguko, kuna watu wanajiuliza inawezeje mtu akaanguka alafu akaendelea kuperform vizuri? Inawezekana akaendelea tu, kwa sababu ile siri na lile agano ambalo Ndani ya huyo mtu ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hicho kinakuwa kitu cha mwisho sana mtu kuchukua. Swali lako lingine unasema, sasa Mungu ataachaje mtu aanguke, shetani amwangushe wakati yeye amempa huduma hizo? Wait. Mungu ameweka uhuru wa mtu kuchagua. Ndio maana Mungu ni mdemokrasia wa kwanza kuliko demokrasia zote duniani. Amempa mtu achague. Katika Yoshua 24 mstari wa 15, Joshua anawaambia, chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia, ni Mungu au ni miungu ile ng'ambo ya mto? Manake Mungu anataka uchaguzi wako. Ukitaka kuchagua kumtumikia Mungu, Mungu atakuwa kwako. Tafuteni Mungu, haleluya, naye ataonekana kwao wanaomtafuta. Lakini ukimkataa, anasema atakukataa kabisa. Mtu amewekewa kitu kinaitwa free will, uhuru. Unataka isokee, utaki basi. Na ndio maana watumishi wakaimba, ukileta mchezo kwa Mungu ana watu wengine wengi, wengine wanapanda milima, wengine wanashuka. Kwa maana ya kwamba hauwezi ukamkomoa Mungu kwa kujiunganisha na shetani. Utakuwa unajikomoa mwenyewe kwa kujiunganisha, kuwekwa kwenye ngome za shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu wengi sana wamejikuta wameangukia mikononi mwa shetani kwa sababu wanakuwa hawajui kuwa wako vitani, hawajui mambo ya vita vya kiroho. Kaa simple, kaa ameshika dini, na ukifundishwa kusoma hapa, wengine wanaandika usomage hivi, hata kuomba unaomba, yani hayatoki moyoni, yanatoka kwenye kitabu. Kaa, utaendelea hivi. Vita vya kiroho, shetani hata kuchekea. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Ngoja nikupe mfano mwingine ambao hasa ndipo somo langu limejikita hapo, kwa kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari ule Waamuzi 16, tasoma mstari wa 19. Waamuzi 16 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema hivi, tasoma mpaka 21. Neno la Mungu linasema, naye akamlaza usingizi magotini pake, kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele kichwani mwake, kichwani nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samson, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. 21. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Somo letu, namna shetani anavyoweza kumfunga mtu. Samsoni, hapo nimesoma ya Waamuzi 16 mstari wa 19 mpaka 21, ni matokeo Ya baadaye. Lakini shetani alianza naye muda mrefu ili amweke kwenye himaya yake, ili aanze kumfunga na vifungo vya shaba, sijui kama vya chuma, sijui kama vya namna gani, ili amweke kwenye gereza ambalo Samson hawezi kutoka. Namna ile ambavyo amemtafuta kwa namna nyingi, sasa amfunge kisawasawa na asiweze kutoka tena, aweze kuwa mtumishi kwenye lile gereza. Samson mwenye nguvu nyingi, Samson aliyekomboa Israeli watoke kwenye mikono ya utumwa wa Filisti, aliyekuwa mwamuzi kwao. Sasa Samson anakamatwa, anawekwa kwenye ngome ya Wafilisti, anaanza kuwatumikia, anaanza kusaga ngano yao, wanamtumikisha kwa kazi, maana yupo upande wao sasa. Haleluya, Bwana tusaidie sana. Samson alikuwa kama yule mtu wa kwanza niliyetolea mfano, lakini Samson yeye ni mtu wa mfano wa pili, kwamba alikuwa ni mtu mwenye nguvu, alikuwa ni mnadhiri wa Mungu. Samson aliambiwa nywele zake zisinyolewe kwa sababu ni mnadhiri wa Bwana. Nguvu za Mungu zilikuwa kupitia kichwa chake. Samson aliishi hivyo. Samson alitumika kama mwamuzi aliyewekwa na Bwana. Samson alikuwa kama mtu mtumishi mwenye upako. Samson alikuwa ni mtumishi kama mtumishi aliyefahamika sana, aliyejulikana. Samson mipaka yote ya nchi ilimfahamu. Lakini Samson alikuwa na shida. Samson alikuwa na tamaa ya uzinzi. Samson alikuwa anashindwa kujizuia anapoona mwanamke mzuri, aliweza kushindwa. Samson alikuwa ni mtu ambaye angekaa na Mungu angeletea ushindi Israeli muda wote. Kuna mtu yamkini yuko mahali hapa, Mungu amekuweka mnadhiri wake, Mungu amekufanya ukuhani mtakatifu, Mungu amekufanya taifa la Mungu, Mungu amekuweka utangaze habari za ufalme wake, lakini shida yako imefanya kwamba shetani akufunge kwenye nguzo, kwenye ngome zake, uweze kuwa kule usage ngano. Kusaga ngano ni kutumika upande wa shetani. Ulikuwa pengine unatumika kisirisiri, wakati ule shetani anafanya mchakato wa kukutoa, lakini mara baada ya kukutoa unaanza kutumika jumla kwa shetani. Ninakuonya siku ya leo, geuka mara moja unaposikia hiyo habari njema ya wokovu inayokubadilisha maisha yako. Umaarufu hautakupeleka popote, fedha haitakupeleka popote, uzuri hautakupeleka popote, hali ya kusifika haitakupeleka popote, lakini unyenyekevu unaoendelea mbele za Bwana utakupeleka popote. Utaendelea kuletea ushindi kanisa la Mungu, utaendelea kuletea ushindi ufalme wa Mungu. Haleluya, haleluya. Na shetani huwa anatafuta watu wenye nguvu. Wale wako upande wa shetani hawezi kuwatafuta, anatafuta watu wanaosema tumeokoka, ndio mnaotafuta. Na msiogope kusema tumeokoka, tangazeni mmeokoka na kaeni katika wokovu kweli. Kaeni katika wokovu huo mliotangaza. Licha ya kwamba shetani anawatafuta hao watu, anasema shetani anaunguruma usiku na mchana atake kuwameza, lakini kaa chini ya uwepo wa Bwana. Haleluya. Sasa namna shetani alivyotaka kuondoa nguvu kwa Samson, alitumia kupitia tamaa yake. Mara ya kwanza Samson, kuna wengine hapa mnaweza ukawa mtumishi mzuri, shida yako iko pale, na hata wanawake pia hivyo hivyo.
Angalia upako wako utaondoka. Samson alikuwa na nguvu, lakini mbele ya mabinti upako uliondoka. Ili kubakisha upako wako, kile kitu unachokipenda sana, jua kukidhibiti maadamu kinaenda tofauti na Mungu, upako wako utaendelea. Haleluya. Lakini ukiangalia tena kwenye sura ya 16 mstari wa 10, mstari wa kwanza unasoma hapo, anasema Samson akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Huyu mwenye upako, huyu mwenye nguvu, huyu mnadhiri wa Bwana kaona tena. Mstari, sura ya 14 mstari wa kwanza aliona nani? Binti kule, binti za Wafilisti, akamchukua. Hapa ameenda Gaza akaona kahaba. Yaani ujue kwamba huyu mtumishi, yaani upako wake aliuweka rehani sana. Akamchukua naye kahaba. Kahaba ni wale machangudoa. Haleluya. Bwana tusaidie. Sasa okay, baadaye unajua shetani haji hivi hivi. Hata kwa Yesu alipokuwa anamjaribu pale nyikani, si alikuwa anatumia, Yesu aliona njaa, sio? Akaambia badilisha hii mikate iwe, haya mawe iwe mikate. Yesu akasema hata mtu hataishi kwa mkate bali kwa kila neno linalotoka kwa Bwana. Kwa ina maana shetani alishinda, lakini kile technique au mbinu aliyokuwa anaitumia shetani, alikuwa anaitumia mbinu ambayo anaona uhitaji wa mtu, anaona shida ya mtu, ndio anaingizia yeye kama anatoa suluhisho. Kwa Adamu alimwonyesha Hawa tunda zuri linalotamanika. Kwa Samson sasa ametumia wanawake. Kuna wanawake wengine wazuri wanaweza kuwa wanapita mbele yako, kumbe ni wa kawaida tu kama mke wako tu, ila yeye shetani anaweza akawapaka mafuta ukaona ni wazuri kuliko mke wako. Kuna wanaume wengine wanaweza kupita mbele yako ukaona wazuri kuliko mume wako, lakini ni wanaume wazuri tu. Shetani amewapaka mafuta ili kukaribisha anguko, akukamate akuweke kwenye himaya yake. Na hata ukija kanisani hamna kitu. Hata tukisema tufanyeje hamna upako. Kisema ubiri hamna upako. Kisema wimbe hamna upako. Sio wewe yule tunayekufahamu. Shida, shetani alishakunasa mahali. Shtuka mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kiendelea pale chini ya mistari ile ya 19 tuliposoma sura hiyo ya 16 kwa nyuma kule alikutana na Delila. Mbali na huyu kahaba alikutana na Delila. Kwa sababu unajua Delila alitumwa maalum kwa kazi. Samson alishawahi wafanyia vitu vibaya hawa Wafilisti. Mara ya kwanza alipotega kitendawili, yule mke wa kwanza akambembeleza, maana alisema mpaka siku ya saba mwe mmenipa jibu. Mpaka kila siku anambembeleza, niambie kitendawili, unanificha kama watu wengine, unanificha, unanificha, mimi nitazirai. Inabidi Samson aseme hapana, sikwambii. Siku ya pili hapana. Siku ya saba Samson akamwambia kitendawili kile, jibu lake maana yake hii. Akaona kesho anawauliza watu wanajua kile kitendawili, akasema ni huyu mke wangu amefanya nini? Ameniambia. Kwa hiyo maagano yao ilikuwa Samson atoe zawadi kwa wale watu, akatoa zile zawadi. Hasira zake, upako wake ule wa nguvu alizokuwa nazo, akazitumia kuchoma ngano za Wafilisti. Akakamata mbweha 300. Wewe unaweza ukakamata mbweha hata mmoja tu. Mtu mwingine akiona tu si kamjusi hapo, mtu anakamata mbweha 300. Tukiona nyoka tu kadogo tu, nimeona ni nyoka. We unazifahamu nyoka? Samson alikamata mbweha 300 akazifunga, akaziwasha moto na akaziachia kwenye mashamba wa Filisti. Wakatafuta.
Mwezi kafanya dhambi, lakini bado upako upo. Ni wakati tu. Nimeuliza swali, kuna mtu unajiuliza kwamba inawezekana Mungu akaachilia karama au upako kwa mtu na akaendelea kutenda dhambi? Inawezekana, ila majira tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akawasha moto, ngano zikateketea za Wafilisti, kawa hasara kwa Wafilisti. Lakini haitoshi, alipoingia kwa huyu kahaba, wakajua Samsoni amekuja, yuko huku Gaza. Miji ya zamani ilikuwa inazungushiwa boma, wanajenga, wanazungushia, wanaweka na geti mahali pa kutokea, mtu amuone hapa ametoka. Sasa Samsoni alipojua wamejua yupo na wanamtafuta, akaenda pale kwenye geti, akalinyenyua geti lenyewe, akalikimbiza, akaenda akalitupa huko na akajiendea. Wafilisti wakasema huyu hatumwezi. Yesu anapenda wanawake. Delila, tutakupa hela, chukua hizi. Hakikisha nguvu zake zinatoka wapi. Shetani huwa anatafuta nguvu zako ziko wapi. Anapokutafuta sana, upako wako uko wapi? Haleluya. Pengine wewe upako wako uko magotini pako, wewe huachi kuomba, lakini pengine wewe upako wako kuna watu wanakuombea. Wewe upako wako ajui shetani unatoka wapi, huwa anatafutiza tafutiza tu. Unajua kuna mtu unaweza ukawa una upako hautokani na wewe. Kuna waumini wanakuombea, kuna watu wanakuombea, kuna ndugu zako wanakuombea, kuna mama yako anakuombea, kuna baba yako anakuombea. Kuna watu hapa tunatembelea upako wa watu wengine wanaomba kwa ajili yetu, na ndio maana huwezi ukajivuna, na hicho shetani huwa anatafuta. Haleluya! Huyu jeuri yake iko wapi? Pale pale shetani ndipo anapotafuta kupiga. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna wengine hata maisha mazuri yako kwa sababu ya watu fulani. Haleluya, si kama mnanielewa? Nakuta ni mzazi, katika watoto kuna mtoto ndiye ambaye anawezesha uchumi wa mzazi wake unakuwa vizuri, maisha yanaenda vizuri. Sije ukajisifu na ukamsifia wewe mtoto wako hata mbele za wachawi, wakati huna maombi, watamloga. Maana huwa shetani anatafutaga huyu upako wake unatokeaga wapi? Shida yake hiyo tu. Kwa wanamtuma Delila wapate upako wa Samsoni unatokaga wapi? Nguvu zake zinatokaga wapi? Ndio kazi za wachawi, ndio kazi za shetani. Hata wakati mwingine, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya kanisa humu kuna watu wengine pia wanafanya vitu kwa ajili ya mchungaji. Kwa sababu naongea live wakati mwingine, wachungaji kuna watu wanawasaidia, kuna waumini wanawasaidia. Hao waumini wanaosaidia mweke mikononi mwa Mungu, muombee sana, kwa sababu shetani anatafuta pige wewe mtu ili wewe udhani. Haleluya, haleluya, haleluya. Ambia Delila, tafuta nguvu zake. Delila akatafuta mara kwanza. Samsoni anaulizwa nguvu zako zinatoka wapi? Anasema mtu akinifunga na kamba mbichi, mimi mara moja nguvu zangu hamna. Delila akafanya hicho kitu. Shangaa anamwambia Wafilisti hao zile kamba mbichi zimekatika haraka. Anakuja tena, sasa umenidanganya mbebi, si nini. Wanawake sauti ndogo, lakini zina maangamizi. Ziliangamiza Adamu, zimeangamiza Jezebel, zimeangamiza Samson. Hakuna mtu mwenye nguvu mbele ya sauti nyembamba, hamna. Labda hiyo sauti nyembamba iwe imerogwa tu, lakini kama sauti nyembamba imeshuka, huwa inashuka mpaka kwenye mifupa, mpaka kwenye moyo. Haleluya. Akaja Delila tena anauliza mara ya pili, Samson akamwambia mtu akinifunga na kamba mpya saba. Anashangaa, anamwambia Wafilisti dakika tu nyingi, sekunde pa, kamba zimekatika. Mara ya tatu akashindwa. Delila akalia, sasa mimi utakuwa unipendi, si nini na nini, we, yani mimi, yani unajua wanawake. Mimi ndio maana nasema juzi nilitoa wazo la leo la juzi, nilisema wanaume wanapenda macho ya mwanamke yanayotia huruma na unyenyekevu. Yaani mwanaume ameumbika hivyo kumwonea huruma mtu, na ndio maana hata wakati mwingine wengine wanapata magomvi makali. Hata niliwahi fundisha nafikiri kwenye send off moja huko Tukuyu, nilisema hivi, wanaingia kwenye ugomvi wanaume na wanawake wake zao. Wanawake huwa wanaanza kufikiri pengine waume zao wana mahusiano na binti zao wa kazi au walioko pale nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu wanaume ni kichwa cha familia. Wanaume wameumbwa kuona huruma, kwa sababu Kristo anaona huruma kwa ajili ya kanisa, si ndio? Na Kristo alivyo kichwa cha kanisa ndivyo alivyo mwanaume kichwa cha nyumba. Kwa hiyo yeye kawaida yake ni kuona huruma. Kwa hiyo akiona zile huruma, binti anakuja anatia huruma, pengine ananyanyaswa na mama mwenye nyumba. Kwa wanaume wanaonea huruma, wana kile kitendo cha kuona huruma tu kumesababishwa nini? Mgogoro. Wanaume, niliandika comment tena pale pale chini yake nikasema, wanaume hawapendi mwanamke mwenye macho makavu yasiyo na unyenyekevu. Hawapendi, yaani mwanamke yani mwanaharakati harakati, hapa haiwezekani, macho makavu hawapendi. Wanapenda mwanamke mwenye macho kama yanataka kulialia hivi, yani sio kwa kuonewa, lakini kwa unyenyekevu fulani, sio kwa kudhalilishwa, lakini kwa humbleness fulani. Kama mnapata somo hapo wanawake, yaani hapo mwanaume ataona huruma. Kwa hiyo hata yani atatoa hata vitu vilivyoko sirini, anataka kupe. Usilie baby. We Samsoni, we umekatazwa usitoe siri hizo Samsoni. Samsoni! Kwa kuwa Delila amelia, sasa mimi nini wewe nani? Nini huko? Wewe Delila, njoo basi nikwambie. Mimi unipendi, unipendi. Yaani mimi nimeonekana sina thamani tena. Wanaume hapo pakutia huruma tu. Unajua wanawake tunakoseaga kitu kimoja, nawapa siri, tuko wanaume hawasikii. Ni hapo hapo tu kujilegeza na kujifanya unatia huruma, lakini wakati una ujasiri ndani. Na wakati mwingine unapomshika, yani wewe ndio tumaini langu, haleluya, Bwana mlinde huyu, Bwana mpiganie, Mungu mimi ningepata wapi kama huyu? Nakwambia hakuna kitu ataficha huyo mwanaume. Kama unafikiri mimi mwongo, kajaribu tu. Yaani kajaribu, yani wiki hili ni refu, njoo Jumapili uniambie kama hutatoa fungu la 10 kwamba asante mtumishi, fungu la 10 hili hapa. Unafikiri kwa unyenyekevu na kutia huruma. Wanaume wanashindwa kujizuia, wanapenda zile huruma. Si wameumbwa kama mfano wa Mungu kuonea huruma. Kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa akalipenda kanisa, vile vile mwanaume akaipenda familia. Kwa hiyo anapoona mahali anatakiwa asaidie, hata kama ndio maana wanakufa.
Unajua wanakufaga nini wanaume? Ni kwa sababu wakati mwingine ameshindwa kuisaidia familia vile alivyotaka kusaidia, anawaza tu. Yaani kitu cha kukosa namna ya kusaidia familia mwanaume ni bomu kwake. Bomu kubwa ambalo linaweza kumuua haraka sana. Angetokea tu mwanamke anasema, unawaza nini? Usiwaze. Pole, tuombe. Unashangaa anatiwa nguvu. Yaani kama mboga zipo zile pale nilipanda kinyungu, sasa nimechuma hivyo. Utashangaa anapata nguvu. Lakini uje pale kama mwanajeshi, hey, mwanaume, weze uliowaje? Hey, unamuua. Yaani ni sawa sawa umeshaanzisha wimbo tuonane paradiso. Umeshaanzisha mwenyewe na unaloga mwenyewe, na ile siku ya mwisho usije ukalia, maana ulishaanza kuloga mapema. Okay, ninataka kusema namna ya shetani anavyowafunga watu. Nimalize hapo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Shetani, nimetoa mfano ule wa kwanza, aliingia kwa yule mtu, na sasa tunaona alivyoingia kwa Samson. Ametumia tamaa ya Samson ya kupenda wanawake, lakini sasa bahati mbaya ameangukia kwa mwanamke mwovu. Na kama kanisa la Mungu tukawa na wanawake wacha Mungu, hili kanisa tutalipeleka mbali. Haleluya. Maana yake tuna akina Delila huko. Tunatakiwa tupate akina Delila waliookoka, ambao wana ushawishi kwa kazi ya Mungu. Wanaweza kashawishi waume zao kwa ajili ya mambo ya Mungu, wanaweza kashawishi waume zao kwa mambo ya kiroho, wanaweza kashawishi watoto wao kwa mambo ya kiroho, lakini sio wachinjaji, bali ni wainuaji kazi ya Mungu. Kwa hiyo shetani anawatumia wanawake kutimiza azma. Kama mwanamume shida yake.
Haleluya. Na tutamani kumpoteza yeyote. Tunatamani ukae chini ya uwepo wa Mungu, kae chini ya neema ya Mungu. Tuendelee kuombeana, tuseme angalia mtumishi huyu Bwana amekaa mbele zako, huyu mwanamke mwinue Bwana, mbona magonjwa yanatokea kwake, mpiganie. Tuna sababu, tuna ujasiri wa kukiendea kiti cha enzi cha Mungu kwa sababu umekaa chini ya uwepo. Tunasema mpiganie huyu baba, pigania huyu mtoto, pigania huyu kijana, simamie Bwana. Na Mungu anasema hakika. Tunamkumbusha, maana amesema nikumbusheni. Tunamkumbusha kama vile Hezekia alivyomkumbusha kwamba Mungu, nimesimama mbele zako. Na Mungu akasema ninakuongezea miaka 15. Na tuwe na sababu ya kumkumbusha Mungu kwa ajili yako. Na wewe uwe na sababu ya kumkumbusha Mungu kwamba Bwana, taji wangu umeenda, madeni yamezidi, mimi ni mtumishi wako, nisaidie kunikwamua kwenye hii shida. Usikae kama mateka, kaa kama mtu aliye kwenye himaya na ushindi wa Bwana. Repako ya mandesi reko shakata. Ninakataa mateka ya mtu yeyote mahali hapa. Roho za Kifilisti zimwachie kwa jina la Yesu. Kila mitego na ila zote za kumfunga huyu mtu, iwe kwenye minyororo ya chuma, iwe ya shaba kama iliyofungwa kwa Samson, kwa damu ya Yesu ikaachie mchana huu, iachie kwa jina la Yesu. Achie huyu mtu katika jina la Yesu. Roho za magonjwa toka ndani yake, roho za madeni toka kwa jina la Yesu. Roho za kukataliwa, roho za bahati mbaya toka. Ni roho kamili, mnajipanga toka kuzimu na ngome zenu ili kuleta himaya na kutesa maisha ya watu. Mna nafasi juu ya watu wa Mungu kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu umesema na kanisa lako, umesema na roho yangu. Neno lako kalitie muhuri ndani ya mtu ili likapate kukaa na kuishi kwa jina la Yesu. Amen.
Mji wanachimba shimo pale, cheche inaruka pu, Wanyakyusa ndururukisia, ndururukisia inaruka pu, zinakamata mji mwingine, Unateketea mpaka leo hii wanazima, hawajaweza mamilioni ya pesa ya watu yanaungua, hazina za watu zinaungua. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu anapokuwa anaweka hazina yake kwa shetani, anakuwa kwenye ngome yake, na shetani anamstarehesha. Walistarehe kiasi kwamba hawamuoni Mungu kama ana faida yoyote. Nimesema shetani huwa anajaribu kutokana na uwezo alionao mtu. Wakati mwingine ulokole unaweza ukafikiri ni majaribu, kwa sababu shetani anapigana sana na waliookoka. Wasiookoka shetani hapigani. Ukitangaza wokovu, tangaza kweli kweli. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Namaliza sasa hivi, nilipania lakini namaliza kwamba shughuli anazozifanya anatumia roho ovu kuwatesa watu. Shetani anatumia kuleta magonjwa katika miili yao, anatumia mateso katika miili yao. Anapokuwa amewachukua watu sasa, kama vile yule amechukuliwa Samsoni, anaanza saga ngano. Kwa hiyo shetani atautumia mwili wako au nguvu zako sasa kukutesa. Sio kwamba utapata chochote kwa shetani. Nakupa tahadhari tu kwamba ukienda kwa shetani utegemee kuteswa tu. Unamwacha Mungu ambapo utapata amani, lakini shetani yeye atakutesa. Lakini jambo la pili, utasoma hiyo Luka 13:16. Lakini jambo la pili, shetani shughuli anayoifanya, mtu wa Mungu unapotoka kwa Mungu, shughuli atakayokuwa anaifanya, atakushtaki. Yeye kazi yake ni kushtaki watoto wa Mungu. Petro wa kwanza 5 mstari wa 8 inasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba ungurumaye huzunguka akitafuta mtu ameze. Kwa shetani anageuka mshtaki. Ndio maana hata ukiomba katika jina Yesu, katika jina na wewe tena akwambii mtu, shetani mwenyewe anakwambia na wewe na ile dhambi uliyofanya ile, unaanza unashangaa mtu anaanza kupunguza nani, Mungu katoka katika jina la Yesu, anaenda kama choni. Shetani amemshtaki, hawezi kuendelea na huduma tena, hawezi kuendelea na chochote tena, kwa sababu shetani amemshtaki. Jambo la tatu, shetani anataka kutuangusha kuona ili aone Mungu anatuhukumu. Yaani yeye anatafuta sisi tuhukumiwe tu, na tena hukumu ije haraka juu ya maisha yetu. Rumi 12:10. Ndio maana anasema hapo, ninyi kama ndugu tupendane. Tupendane si kama ndugu. Yesu.